Habari zenu ndugu waandishi wa habari. Binafsi kwanza kabisa napenda sana kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu nimekuwa ni mmoja kati ya wasanii ambao wataperform kwenye tamasha kubwa la Afro East Carnival. Kama wengi tunavyofahamu kwamba tamasha ni kubwa na lina wasanii wengi tofauti tofauti kutoka kwenye nchi tofauti tofauti ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. So nisiwe mwongeaji sana, nafikiri tu niwaambie mashabiki wa wasanii tofauti tofauti ambao wataperform kwenye tamasha kubwa hili kwamba wakae tayari kwa kupokea surprise tofauti tofauti. Wasanii wamejipanga. Mi binafsi pia nimejipanga vizuri kuwafikishia burudani mashabiki wangu. So mi nafikiri tarehe 4 na tarehe 5 sio siku za kukosa kabisa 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 kabisa. So karibuni sana. Afro East Carnival ni tamasha kubwa sana. So nashukuru sana kuwa sehemu moja ya wasanii ambao wataperform. Thank you.
Welcome, my brother, Sat-B. Get closer to the mic, man.
Acha niseme assalamu alaikum kwa Waislamu na Mungu asifiwe kwa wengine.
Wa alaikum.
Ni naweza nikasema kwamba nimetoka Burundi na mimi ni msanii wa Burundi, na nisamehe sana kwa Kiswahili changu. Ni Kiswahili tumedokezea kutoka Bongo kikakuwa na tukakipandikiza nyumbani. Nadhani kwamba kuwa niko hapa muda huyu ni kitu ambacho ni cha kheri. Kwanza kuanzia kwa muziki wetu ambao katika East Africa naweza nikathibitisha kwamba upo chini kwa ambao kujulikana, na hii ni nafasi nzuri ambayo Harmonize ambaye ametembelea nyumbani kama zaidi ya mara mbili mara tatu amefika na tukampokea vizuri.
Yeah.
Ni kwamba hiki kitu ambacho nakifanya cha Afro East ni kinapea nafasi nzuri wasanii wote wa East Africa na kuweza kuwajumlisha kwa kitu kimoja. Nadhani alivyoongea hapa mwanzo amesema kwamba watu wamejijengea platform zao wakaziita Afro Beats.
Beat. Yeah.
Afro Beats imekuwa na wasanii wa West sana. Sasa ametoka huko akasoma maujanja akasema why not tusije tukatengeneza kitu kikubwa. Hicho kitu Afrobeat kimetengenezwa na watu wengi tu ambao media imechangia sana.
Yeah, 100%.
Na nyinyi media kutengeneza hili wazo la Harmonize itabidi mkono wenu uwe mkubwa zaidi, uwe mkubwa sana kuweza kuchangia kutengeneza muziki wa Afro East. So naweza nikasema kuhusu concert nimejitayarisha vizuri na nipo tayari kuwasikilizisha katika kazi ambazo Warundi wanafanya, muziki mzuri. Siwezi nikasema zaidi, na alika Warundi ambao wapo hapa, wenye Rwanda, kila aina ya wananchi wa East Africa kukaribia siku hiyo. Tutafanya vitu vizuri, na nimshukuru pia Harmonize kwa kunipa nafasi hii, kwa sababu ni shukrani za dhati, naweza nikasema kwa sababu ni miaka mingi tumetafuta platform moja ambayo itatukuza, na nahisi kwamba hii Afro East imeshukuriwa sana, Warundi wanashukuru sana kwa nafasi hii, nikiyasemea nafasi yao kwa sababu ni mmoja ambaye ametufikiria sisi katika East Africa nzima, because ni the first time mimi kama msanii Sat-B napiga show na kuja kufanya show out of my country, ni first time.
My brother. We are East African.
Nikushukuru Jeshi, endelea na initiative ya kuweka muziki pamoja, vitu umelearn kuvishare na wengine ambao ni taifa lako unalolipenda na mataifa ambao sio mimi na wewe, uko Mrundi, niko Mrundi, uko Mtanzania. Lakini umeshow me love pale. Kuna Mzambia atakuwepo, Mganda atakuwepo, Mkenya, Mrwanda.
Uganda, Kenya, Rwanda.
Ni kitu kikubwa sana ambacho nafaa kumsaidia Harmonize na mtu wowote ambaye iko na wazo kubwa kama hili. Nadhani kama tungempigia makofi sisi wote na nyinyi pia. Na asanteni sana, tukutane kwa show.
Well, my brother Sholo, say something.
Ya, kwa kuwa wasanii tupo wengi na muda ni mchache, Kikubwa zaidi tu ni kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi nipo hapa kwa kuiwakilisha nafasi yangu wa mziki wangu wa Singeli. Tunashukuru kupewa nafasi hii mimi pamoja na wasanii wenzangu ambao tutakuwepo katika perform siku hiyo. Kikubwa zaidi tunashukuru uongozi wa Konde Gang pamoja na CEO mwenyewe Jeshi. Sisi kuhusu swala la show wenyewe mnajua Singeli, au si bwana? Ni kazi kazi vile vile. Tena tunaomba uongozi kwa sababu kuna wasanii ambao wapo wa kigeni, watupe nafasi na sisi tuweze kuwaonyesha na mziki wetu ambao ni watoto wa mtaa na kila kitu. Kwa maana hiyo watu wajae kwa wingi, waje kwa wingi, show show. Kwa maana hiyo saluti wanangu, pamoja.
Chinga, get close to the mic, bro.
Mi nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia kwa niaba ya management yangu Konde Music Worldwide, nikiwa kama mtoto wa kwanza katika familia, niseme shukrani sana kwa waandishi wa habari wote mliojitokeza, tuko pamoja.
The firstborn, the king of G School.
Mwili mdogo lakini mambo makubwa. Mimi naomba tukutane tu pale alafu mambo yataongea. Bwana, shukrani sana wazee.
And the Baba Majengo Sokoni music. Ladies and gentlemen, clap your hands together for Malume, all the way from
Assalamu alaikum bwana. Bwana, kwanza tunashukuru kwa nafasi hii, tunashukuru kwanza tumepata wazo zuri, au sio bwana? Na nafikiri tunashukuru waandishi wa habari kwa sababu mko supportive, au sio bwana? Huku ni mbali kidogo na unaweza kuona mlivyoitikiwa kwa wingi. Serikali kuu ya mizuka, au sio bwana? Mimi nafikiri na perform siku ya Jumamosi, au sio bwana? Lakini ambaye ananunua tiketi Ijumaa anaweza kuja Ijumaa na Jumamosi. Kwa hiyo it's gonna be there, au sio bwana? Trap music, hip hop music. Bless.
My brother Dula. Let's go, let's go, let's go, let's go. The king of Singeli.
Hizi ya kazi. Mike wapi hapo?
Hapo zote ziko on.
Kiongozi. Mimi kwanza niseme kitu kimoja. Si ni ushukuru, si ni ulaumu uongozi wa Konde Gang kwa sababu umenipanga na vijana wepesi sana. Sana na
Kwa hiyo unamaanisha Sholo Mwamba ni mwepesi?
wanajijua wenyewe. Kwa hiyo na mimi nilienda Uturuki, si sawa.
Katoka Dubai juzi.
Kwa hiyo cha kufanya kitu kimoja. Jini nilobeba ni kubwa kuliko watu nilopangwa nao. Kwanza. Na kila anayepewa mic hapa anasema kwamba tukutane kule, siongei sana, si vitu gani. Mimi naongea sana na show nitaua na siku zote tatu nitakuwepo.
Bwaksi, Bwaksi. Hapo ndo tutajua mfalme wa Singeli ni nani. Bwaksi.
Eh bwana, inakuwaje?
Nyama baba.
Goko wa mende, biskuti ya chuma. Mimi kuongea sana siwezi, jukwaa litaongea. Huyo mtoto najua, kapteni anaelewa. Siongei sana.
My brother Chidi, it's your time.
Habari za saizi ndugu waandishi wa habari. Kwanza kabisa namshukuru Mungu na uongozi wangu mzima wa Konde Gang. Pia sina mengi ya kusema zaidi, kesho na kesho kutwa tukutane pale Tabata shule, kuna surprise kibao. So nashukuru sana, sina mengi ya kuzungumza. Yaani kusema kweli I'm speechless, siwezaki kuzungumza sana. Tukutane Tabata sio.
Na kwa leo tungeomba tufunge na the Queen, the Black Queen Angela, kwa wasanii ambao wako hapa, lakini na wengine wako njiani, so atakayefika pia naye ataendelea kuelezea kile alichojipanga nacho. But for this time, Queen Angela, welcome.
Habari za muda huu. Mi sina mengi lakini ningependa kuwakaribisha katika show hii kubwa ya Afro East Carnival. Kwa kifupi ni kwamba Kama hujapata tiketi yako, wait, nenda kachukue tu kwa sababu nimewaandalia kitu ambacho hamjawahi kukipata kwangu. Ni hayo tu.
Lakini pia kila mtu anakuwa na msanii ambaye anampendaga. So it's like for me, ukizungumza wasanii ambao wametoka mwaka juzi na mwaka jana, I really love Lord Music. My brother Lord Music, where you are? Come and say something, bro. Kaa kwenye kiti hichi hapa. Come and say something, my brother. I'm a big fan of you, bro. We appreciate that.
Bwana, habari za sasa hizi ndugu waandishi. Bwana, mimi nimekuja kuwakilisha New Generation ambao ndo imekuwa chachu sasa hivi, ngoma zetu zikitoka zinasikilizwa sana kuliko za mabrother, japo viewers wanakuwa wachache. Kwa the thing is that mimi siwezi kuongea sana kwa sababu mimi ndo na own nyimbo ya taifa na watu wote mnajua nyimbo yangu imekuwa taifa, kwa tukutane kule. Wanaweza kaimba nyimbo nyingi, mimi nikaimba nyimbo moja afu nikatoka na mashabiki.
Unyama baba. Unyama.